Okay. Kwa majina yangu naitwa Asagwile Mwasongwe. Hiyo ni Mbeya boy moja.
Mnyakyusa.
Hamna Mnyakyusa mshamba, ndo mimi hapa niko
Mwaisa. Kwenye ndoa kwa miaka mingapi?
hapa. Kwenye ndoa yangu mimi sasa hivi tuna miaka 7. Na ile 7 years na watoto wawili wa kiume.
Changamoto gani umepitia kwa ujana wako na ulivyooa hivi watu wala mbona bado mapema, yani mbona kama umekimbilia ndoa hivi?
Yeah, yani changamoto ni nyingi of course. Kama unavyojua bado damu inachemka nini, matukio mengi, lakini kwa sababu unajua ukishajua nia yako, unaenda wapi, unatakiwa ufanye nini, kuna vitu unaacha kufanya kwa sababu unajua mimi nina vision. So kuna kitu nikiendelea kufanya hiki kitanitoa kwenye vision yangu. So hiyo inakumonitor, yes. Yeah.
Na mlifanya mahusiano na mke wako miaka mingapi yani mkokutana?
Yani sisi tulikutana kazini, nakumbuka tulikuwa kwenye kazi. Yeah, tulipokuwa kwenye kazi huko huko nakumbuka kitu ambacho cha msingi sana, mimi nilimwachisha kazi kwa sababu mimi niliacha kazi. Nikamwambia sasa siwezi kuendelea kufanya kazi, uendelee kufanya kazi pale mimi nimeondoka. Wewe njoo tutulie pamoja hapa tutapata kazi. Kwa nakumbuka kuanzia hapo ndo tulianzaga kuishi wote, kwa sababu mimi nakumbuka hatukuwahi kuwa na muda mrefu eti wa kukaa mbali mbali. Yaani tulikutana ndani ya mwezi, mwezi unaofuata tukaishi. Ye kitu ambacho nilikiona kwake, yeye ni mtu ambaye aliwahi kuwa kwenye relationship na mimi kanikuta niko kwenye relationship na changamoto zote nakutana nazo, na yeye ana changamoto zake. Tukashare mawazo yetu, tukajiona tunafanana. Yaani huyu anataka utulivu na mimi nataka utulivu. Sasa tunasubiri nini? Twende tukatulizane.
Ni moment gani the best umepitia kwenye maisha yako?
Moment nzuri sana ambayo nimepitia yani ni ya kushika ile milioni 20 ya BSS.
Natamani mpate ingine.
Hela tamu bwana, sikwambie mtu.
Uko chini ya management.
Mimi nina teamwork. Teamwork yani namaanisha niliorganize marafiki zangu ambao wananifahamu ninachokifanya. So tukaorganize, nikawashirikisha wazo langu. Kuna mmoja ambaye ananimentor kwenye digital platform, kuna mwingine ananimentor kwenye video production, kuna mwingine ni photographer. So mimi niliorganize teamwork, unaona? Of course na producer, unaona? Of course kama mixing doctor is my brother, ananisupport. Kuna Raymond ni producer pia. Kwa hiyo mimi nina teamwork, sina ile management kabisa, cabinet imekaa kama management. Nawashirikisha. Yaani hata unaweza kuwa manager yangu hata saizi. Yeah, unaweza kuwa manager yangu. 'Cause yeah, of course mimi najifunza hata kwa Diamond, ni mtu wa duniani but mimi najifunza kwake. Ana Sallam SK, ana Babtale, ana Fela. Hivi imagine hivi vichwa vitatu vyote kaviweka sehemu moja. Inakuwaje? Maana yake kila mtu anamtumia kwa nafasi yake. Yeah, so that's why mimi napenda kuwa hivyo.
Ikitokea mtu anataka kukumanage, unakubali?
Akitaka kunimanage mimi, hapo nitataka nijue anataka kumanage nini kwangu.
Mziki wako.
Mziki wangu. Nakubali akiweka mpunga mezani, mimi kikubwa naangalia pesa kiukweli. Mimi kama mtu anataka kunimanage ni hela. Aje na hela kwa sababu mimi nahitaji pesa ili nifanye video kali, nifanye yani kama niliishia hapa nipige hatua. Kwa hiyo kama mtu amejitokeza, anajua ana hela, anakaribishwa tena kabisa, yani uwanja mweupe. Yes.
Kuna watu wanasema mziki wa dini haulipi, unawaambiaje?
Wanasema haulipi. Sio
Sio biashara kabisa, ni mziki wa gospel.
mziki wa gospel sio biashara. Yaani ukishaweka neno mziki, mziki, yani neno tutoe gospel. Yaani ukishaweka neno mziki, tayari hiyo ni business. Alafu gospel ni category tu, kwamba ni category ya aina fulani ya mziki. So kwa hiyo gospel music is a business. Sababu tuna upload kwenye platforms, hizo platforms zinalipa pesa. Sasa zile pesa zikiingia, unataka uniambie wasanii hawatumii?
Wanatumia.
Sasa ni biashara, yani ni biashara kabisa. Na mimi nasema kweli, mtu asiniite kwake niende kuhudumu, aniambie eti nimekuja kufanya huduma. Mimi nafanya huduma ya malipo.
Mtu akikuita kwenye show kwenda kuperform kwenye stage, akuite na kipunga cha shilingi ngapi? Yaani kibunda andai kiasi gani?
Okay. Hapo ameniita, unajua kwa sababu mimi nimeokoka. Kwa hiyo ukinitajia show, yani kwenye show hapo lazima utoe hela ya maana, kwa sababu kuna neno show. Unaona? Ila akiniita kufanya ibada kama ibada, naweza tukasikilizana kutokana na mazingira tukasaidiana. Kwamba bwana mimi na kiasi fulani, yani tukabagain. Lakini show ajipange. Yani ajipange, yani hapo Kwa haraka haraka kama upo hapa Tanzania hapa, kwa sababu sasa hivi niko najitafuta. Kama una milioni 5, milioni, yes, naweza nikakusaidia kwa sababu si show.
Sure.
Tunataka show. Mimi nakuja na timu yangu, nakuja na band, nakuja na musician. Tunafanya show, yani show imenyoka. Lakini naenda kufanya ibada, najitoa. Najitoa kabisa, yani kwa moyo mkunjufu na kwenda kusupport huduma. Mimi kama utanizingatia kama mapenzi ya Mungu, eh? Unaelewa ile, tunasaidiana, tunafanya kazi ya Mungu. Lakini show lazima na wewe utoe show.
So ni mchungaji gani ambao anakuinspire different na baba yako wa kiroho
Kwa hapa Tanzania. Ye baba Kirondo wa kwanza anaitwa Benedict Rimo, huyo ni wa kwanza. Ehe, lakini mimi mchungaji ambaye namkubali sana, naongea huko, huwa naongeaga hata nikiwa na watu. Mimi Masanja nampenda na namkubali kwa sababu moja. Ni mchungaji ambaye kwanza anaendana na generation. Alafu cha pili ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya vitu vitatu vinne kwa wakati mmoja na vyote vikawa bora.
ambao wengine hawawezi?
Ni ngumu, ni ngumu. Alafu ni mtu amenyooka, yani unamuona kabisa akikaa kwenye engo hii ana participate vizuri. Sisemi kwa sababu niko kwenye interview ya Masanja, but sijawahi kuulizwa hili swali popote, sijawahi kuulizwa. So for the first time mimi Masanja namkubali. Lakini pia pastor mwingine ambaye pia namsikiliza pia ni Tony. Yaani na kitabu chake huwa nasoma kabisa. Nakipenda, kinaongelea masuala ya ukoo nini nini, huwa napenda sana kumfuatilia. Yani hao pastors wawili wananimotivate sana.
Okay. Na unatamani kufanya collab na msanii gani hapa Bongo? Yaani unasema yaani msanii hata akija yani sichomoi. Msanii gani?
Mimi wanaofanya vizuri wote kiukweli
Yupo mmoja ambao namappreciate.
mmoja yani the top.
Huyu hapa hivi nikisikia hata jina lake naenda studio.
Wa kwanza aje Goodluck kwanza.
Goodluck Gozbert.
Namtaka.
Huyo namtaka kwa collab.
Namtaka kwa collab. Alafu mimi bwana, leo ngoja niongee. Mimi Goodluck nilikuwa najiuliza maswali mengi sana. Goodluck mimi Instagram yangu, mimi nikiingia kwenye Instagram yangu, nikimsearch Goodluck simuoni. Ila nikimsearch Goodluck kwenye Instagram nyingine namuona.
Unamuona?
Sasa sijui alinichapaga block na mimi Goodluck sijawahi kuwa naye ukaribu kabisa. Kabisa, yani hata sijawahi kukutana naye hivi face to face.
Wewe ushai kuangalia hata kwenye simu hapo kutoa ukiangalia hayupo.
Mimi simu yangu hata nikikupa hapa nikisearch simuonagi. Kwa hiyo nikasemaga hii ni kitu hii kwenye ulimwengu wa roho ina maana. Siku moja nataka nifanye collab na huyu mtu. Na ninatamani sana. Of course Water Chilambo tayari tumeshafanya. Ni siku tu Mungu akifanya kibali tutazitoa na nyimbo naye nyingi, ni kakaangu. Naona? Ya, lakini Goodluck huyo wa kike napenda nifanye na Rehema Simfukwe. Nampenda sana anavyoimba.
Kwa nje
Kwa nje, nje wako wengi.
taja hata wawili ambao.
Wa kwanza napenda toni yake anaitwa Travis Green. Yaani jamaa anavyoimbaga amerelax yani. Napenda sana. Na kuna mwingine naona kama sio amekuwa mtu mzima sana lakini namkubali anaitwa J Thomas. Aliimba nyimbo moja inaitwa No Other God Can Be. Yaani yule baba huwa anapendaga vocal yake, nikisikiza lazima niingie kwenye maombi. Yaani anani bless sana.
Okay, msanii gani ambaye unataka kufanya naye collab? Yaani umeshasema msanii ambaye ni Goodluck Gozbert ambaye yani unasema aandae kiasi cha fedha, ni kama ni mkubwa kiasi gani na kama ni wastani ni kiasi gani na kama anaanza ni kiasi gani.
Okay. Mimi kwenye collab niwe muwazi. Mimi napenda kusupport wenzangu. Kwa hiyo kwenye collab tutabagain. Tutaangalia bwana, una management hauna, unafanya mwenyewe unapambana basi hamna njoo hata na 500,000, unaona? Yaani hiyo kwa mtu ambaye upcoming hivi huko huko 500,000 at least tuweke hata gari mafuta, tuende studio tuenjoy, tule tunywe. Yaani isiwe tena kelele kelele tena mnaimba studio midomo imekauka. Unaona? Lakini tukija kwenye artist mkubwa amenifuata, kwangu kwanza hiyo ni exposure hiyo mimi kwangu. Kwa hiyo tutasapotiana kiukweli, kwa msanii mwenye jina tutasapotiana sana, kwa sababu najua mimi atanipa hatua nyingine na mimi na yeye nitampa hatua nyingine. Yeah.
Okay, una maoni gani kwa vijana wanaokutazama kwa sasa hivi?
Okay, maoni yangu ya kwanza kwa vijana wenzangu, tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tuendelee kumtegemea Mungu, lakini tuwe waaminifu hata katika madogo tunayoyapata. Lakini kitu kingine cha ziada sana, yani Mahusiano mara nyingi yamekuwa yanatubeba vijana kwenye safari. So wasiogope kuwa kwenye relationship kwa sababu mahusiano yanakuimarisha kuwa kijana ambaye amekaa katika fomu inayoeleweka. Kwa sababu ukiwa katika serious relationship, mtu ambaye utakuwa naye atakumenta, atakusaidia. Lakini ukiwa uko randomly everyone wewe wanasemaga Waswahili unapiga kila mtu unapiga, huyu umepiga, na wewe unapigwa humo humo hujui, mwisho wa siku huwezi kusimama kwenye ndoto yako. So, kama kijana tayari unajitambua, tafuta mtu sahihi wa kuwa naye, mtegemee Mungu, mshirikishe Mungu before hujafanya maamuzi ya miemko ya kimwili, and then kaa magotini, fanya kazi kwa bidii. Yani huo ndio ushauri wangu kwa
Umeshauri vizuri. Kwa mitandao ya kijamii unapatikanaje?
vijana. Mitandao ya kijamii unaweza kunitafuta Asagwile, ASAGWILE. Alafu kwenye Instagram unaweka ka underscore kale ka chini underscore. Lakini Boomplay, Spotify, Deezer, iTunes, huko kote kwenye makorokoro yote huko ni Asagwile.